Karibu sana kwenye Sports Roundup ya Chapesa Media. Mbele yako nipo na GB 64. GB, mambo vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo ya kutosha tu.
Makundi umeyaona?
Makundi tumeyaona, tumepangwa kundi A. Sisi tukiwa kama watu wa poti namba 1 na timu tulizopangiwa nazo, tumepangiwa Waarabu wawili, tumepangwa na watu weusi wawili.
Kundi mlitegemea kuwa kundi la aina hii?
Sisi huwa kwa kawaida miaka yote Simba msimu wa kwanza 18 19 ndio tulikuwa na kiherehere wa kujua tutapangiwa na nani, kwa sababu bado tulikuwa ma underdog, tulikuwa tunachagua kama wenzetu sasa hivi wanavyochagua, wanavyosherehekea.
Chagua.
Yaani kitendo cha kupangwa tu na timu fulani wao tayari inakuwa kwao ni sherehe, wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wao. Lakini kwa Simba swala la kupangwa makundi yoyote atakayepangwa na Simba yoyote aje.
Yote aje.
Kwa hiyo ndo Simba ilivyo sasa.
Pale kuna Waarabu wawili na mweusi mmoja, kwa maana kwamba anatokea Angola. Maneno ya Ahmed Ally amesema kwamba wote tuliopangiwa nao ni wa kawaida mno, lakini kwenye football lolote linatokea.
Football lolote linatokea, lakini mara nyingi tunaangalia takwimu na historia sawa ya timu yako. Kuna timu zina allergy na Waarabu, umeelewa eh?
Kabisa.
Na kuna timu vile vile zina allergy na watu weusi ambao wanacheza physics. Lakini Simba level hiyo tushatoka, sisi tushatengeneza standard, we have already created standard. Tushatengeneza standard ambayo tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote. Na ndio maana uwezo ukamkuta mwana Simba ni draw haijapangwa bado wiki moja au bado wiki mbili, awe na kimuhemuhe cha kujua tutacheza na nani, yani aisubirie draw. Wewe kama unahitaji nusu finali, wewe unahitaji ubingwa, maana yake wewe una uwezo wa kucheza na timu yoyote.
Hamna pressure.
Unatakiwa usiwe na pressure. Si unahitaji kucheza nusu finali kwa mfano, wewe unataka kucheza nusu finali ya klabu bingwa au finali ya klabu bingwa. Sasa wewe unamchagua nani?
Wakati wote ni wazuri.
Yoyote utakayokutana naye unatakiwa ucheze naye.
Yeyote aje.
Umeelewa? Na ndio maana sisi msimu wa kwanza ndio tulikuwa na kimuamue cha kujua tutapangiwa na nani. Lakini misimu miwili mbele tukawa tunaona kawaida, kwa sababu yoyote kama msimu wa kwanza umepangwa na National Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika.
Al Ahly.
Ukapangwa na AS Vita kipindi kile anashika nafasi ya 5. Ukaja ukapangwa na J Saula kipindi kile anashika nafasi ya 9.
Saura
Na ukachomoka ukaenda robo finali.
Sembusi hao.
Umeelewa? Ukampiga mpaka National. Kuna timu mpaka sasa hivi ina msimu karibuni wa 10. Haijawahi kuifunga timu ambayo iko inashika nafasi ya kwanza kwenye renki ya pili, ya tatu mpaka ya 4.
Timu gani?
Haijawahi kuzifunga.
Timu gani?
Young Africans haijawahi kuwafunga. Yaani mtu wa namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 kwenye renki ya CAF hajawahi kukutana misimu 7 mpaka 8 mpaka 10. Yanga hajawahi kumfunga.
Kulingana na ubora wao waliokuwa nao.
Pamoja na ubora wao waliokuwa nao, lakini hawajawahi kufanya hicho kitu. Lakini Simba ashamfunga namba 1. Yaani wakati Simba ndio yuko underdog, anakutana na National namba 1 anamchapa. Umeelewa? Anakutana na AS Vita namba 5 anachapa. Anakutana na Nkana alikuwa anashika nafasi ya 7 alichapwa. Anamtoa Nkana anaingia makundi. Anaingia makundi anakutana na AS Vita na National. Anawachapa wote. Kila mmoja akachezea kwa Mkapa, ndio ikaanza kauli ya kwa Mkapa atoki nani? Atoki mtu. Pamoja na ubora wake National, lakini alinyosha mikono kwa nani? Kwa Simba. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ameshatengeneza standard ya kukutana na kushindana na timu ya aina yoyote. Hayo Mwarabu aina yoyote. Sasa wewe ndugu yangu nikuulize swali. Kama umecheza na National, Mwarabu National, manake Mwarabu namba 1 barani Afrika ni National. Mwarabu namba 2 kwa mpira barani Afrika ambaye anashika nafasi ya pili kwa ubora wa viwango vya renki ya Afrika ni nani? Ni Wydad Casablanca. Lakini angalia National ameshakutana na Simba kwenye makundi mara mbili. Mara ya kwanza Simba alishika nafasi ya pili, mara ya pili Simba aliongoza kundi mbele ya National na alimpiga National na akaenda nyumbani kwake National alishinda kwa tabu. Wydad Casablanca anakutana na Simba robo finali. Simba anashinda moja hapa, Wydad anashinda moja nyumbani kwake. Wanaenda kwenye mikwaju ya penalti.
Simba anatoka.
Simba huyo huyo anakutana kwenye makundi na Wydad, anamwambia Wydad, mwaka huu uendi. Ingawa nafasi yako umemwacha Asek kaichukua, wewe kwangu mimi uendi. Naenda mimi, anamstopisha Wydad Casablanca.
Tulia.
Ina maana Wydad mpaka sasa hivi ameshacheza mechi 4 na Simba. Katika mechi hizo 4 Simba ameshinda 2, pointi 6, goli 3. Wydad Casablanca ameshinda mechi 2, pointi 6, goli 2. Kwa Wydad anadaiwa goli 1. Huyu ni Mwarabu namba 2 barani Afrika. Sasa wewe Sasa wewe utamuogopa nani?
Ana ubora wake.
Utamuogopa Waxin au utamuogopa Klabu Constantino? Watoto wadogo.
Lakini kwenye mpira lote
Kwenye mpira lolote linawezekana. Mpira huwezi ukadunda kwenye maji. Aliyejiandaa kajiandaa.
mpira udundi.
Mpira udunde kwenye maji wala kwenye tope.
Moja kati ya maneno ambayo mashabiki wa Simba mlisema kwamba msimu huu mnatengeneza kikosi, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo mlivyokuwa mkitarajia. Sasa hivi sasa inaonekana kama vile game mnaitaka
Kuna watoto darasani, mimi mwalimu nimefundisha. Kuna watoto wanawezekana kwa unawafundisha level moja, labda form 1 au form 2. Lakini wewe kama mwalimu, kutokana na uelewa wa yule mtoto na marks zake anazozipata katika ufaulu wake, unatamani kama umrushe kidato aende form 2.
kutokana na ubora wake.
Ina maana watu tunaita magenius, ndio Simba. Simba tulikuwa tunasuka kikosi. Umeelewa? Lakini je, kutokana na aina ya wachezaji tulioletewa na performance wanaoionyesha, wewe unaweza ukasema bado unasuka kikosi. Timu inasuka kikosi mpaka sasa hivi imeshinda mechi 4 za ligi, imesuru mechi moja. Tayari ishaingia nini makundi. Tena imeingia makundi kwa kuitwa timu ambayo ina wachezaji very experienced player, kina Maburu ambaye amecheza Uturuki, Ufaransa.
Kikosi chenye thamani kubwa.
Thamani kubwa bilioni 4, Maburu peke yake bilioni 4. Mohamed Rajabu bilioni 2.7. Helman Shatif bilioni 1.8. Sasa wewe wachezaji kama hao wanakutana na Simba ambao wachezaji wanaitwa wadogo, wanaenda kuwaadhibu kwa goli 3. Sare nyumbani kwao, wanakuja hapo wanacheza chuma 3-1. Wewe niaminishe mimi bado naendelea kuandaa kikosi. Yaani na Mpanzu naye ameshashuka bado anasubiria kuingia. Kwenye makundi tunaanza naye Mpanzu. Bado niambie mimi nisiwe na matarajio ya kuingia nusu finali au kwenda kugombania kucheza finali ya kombe la shirikisho au kuchukua ubingwa wa Tanzania bara.
Hapo umemzungumzia Elia Mpanzu, unaiona nafasi yake kwenye kikosi cha Simba?
Mpanzu asicheze Simba?
Unaiona nafasi yake?
Akijituma akipambania namba atacheza. Maana yake Simba kuna watu. Mpanzu anatakiwa aje amtoe mtu. Amtoe Kibu, amtoe Barua, amtoe nani? Mutale. Umeelewa? Au kama namba 10 basi amtoe Jincha Zaua. Si umeelewa?
Uwezo nao
Uwezo huo anao, atakuja atapambana.
mpaka apambane.
Mpaka apambane, atakiwa apambane.
Asipopambana
Asipopambana imekula kwake.